Dr. Karemani ameyasema hayo wakati akizindua mradi wa umeme katika vijiji vya Kalungu na Mkomoro vilivyopo wilayani Nkasi mkoani Rukwa, ambapo amesema umeme huo unatakiwa kuwekwa katika kila nyumba bila kujali hadhi yake, na kusema lengo la serikali ni kuhakikisha kila mwananchi anaondokana na matumizi ya sola na vibatari.
Jukumu la kufikisha umeme kila kijiji na wala sio kuruka kijiji, kila kijiji. Nimeambiwa kwenye kata hii kuna kijiji kimoja hakijafikiwa, na hata vijiji vilivyofikiwa na vyenyewe havijajaa. Jukumu letu ni kujaza umeme kwenye kijiji kizima, na ndio kazi yenu wakandarasi. Mkinga oye! Oye! Nimuombe mwenyekiti wa kijiji, niwaombe wenyeviti wa vitongoji vyote vya Mkinga, wakandarasi hawa wapo na wasiondoke mpaka vitongoji vya Mkinga vyote vimejaa umeme.
Aidha, amepiga marufuku wananchi kuuziwa nguzo na badala yake kuwataka wananchi kutoa taarifa kama mkandarasi yeyote atataka kulipwa fedha ya nguzo.
Ni ya mkandarasi, kazi ya nguzo ni ya TANESCO, sio yako wewe, na wala wewe nguzo haikuhusu. Kinachokuhusu wewe ni kufanya malipo na kudai umeme basi. Komoro oye! Mnapo
Mwenyekiti wa halmashauri ya Nkasi Zeno Mwanakulya ameiomba serikali kukamilisha kwa wakati zoezi la usambazaji umeme hususani katika maeneo ya vijijini ili kuwawezesha wananchi kuondokana na adha ya matumizi ya vibatari, kauli iliyoungwa mkono na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani humo Privatus Joram.
Basi kila anayehitaji umeme kwa 27,000 ninajua atapata tu, alimradi hakikisha kwamba umetekeleza yale ambayo serikali ya awamu ya tano inahitaji. Serikali ya
Umeme kuwasha hapa, haya ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Ukiona mke wa mwenzio umependeza, ujue kuna gharama.
Wananchi kwa upande wao wameipongeza serikali kwa jitihada hizo na kuwa huduma hiyo itawasaidia kwa kiasi kikubwa.
Na ukihesabu hizi nini masola zilizomo humu ni nyingi sana. Kwa hiyo tulikuwa na shida kubwa sana. Kwa hiyo mpaka saa hizi tuna furaha.
Kutoka wilaya Nkasi hapa mkoani Rukwa, naitwa Baraka Rusaji.